Shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu hii leo siku ya Jumamosi ametamatisha ibada ya leo Jumamosi. Kikubwa kinachosubiriwa ni kuelekea kesho Jumapili ambako kutakuwa na mkesha mkubwa usiku wa Malaika Gabrieli. Na hii leo pia mtumishi wa Mungu amepata nafasi ya kuzindua madhabahu mpya irejeshayo uhai hapa hapa katika hema la huduma ya ukombozi. Watu wa Mungu wamejiandaaje kuelekea siku ya kesho ya mkesha? Twende tukazungumze na watu wa Mungu. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Kutoka wapi?
Naitwa Lilian, natokea Kikwe.
Tuambie leo ni kwa namna gani umemwona Mungu?
Mungu amenionekania kwa kweli.
Ndio.
Ndio.
Na kesho umejiandaje kwa ajili ya mkesha mkubwa?
Nimejipanga, nitakuwepo na watoto wangu na familia yangu kwa ujumla.
Utakuwepo? Utaambatana na nani na nani? Karibu sana ukajiandae kwa ajili ya mkesha.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Subira kutoka Maji ya Chai.
Subira, leo ibada ya Jumamosi ni kwa kiwango gani unategemea yale ambayo uliyaleta hapa sasa yamekwisha na Mungu anakwenda kukujibu?
Namshukuru Mungu kwa kweli, nilipokuja hapa nilikuwa sipo kama nilivyokuwa sasa.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Na umejiandaje kwa ajili ya mkesha kesho majira kama haya tunatakiwa kuwepo hapa, umejiandaje na familia yako?
Nitakuja na familia yangu bila kukosa.
Kabisa.
Amina.
Hebu alike watu watatu ambao wanatutazama unatamani kesho aweze kufika hapa.
Namwalika Mama Charity, Mama Fatuma na.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kweli nimefunguliwa. Nilikuja hapa nikopo sina amani, lakini sasa hivi naondoka nikiwa na amani tele.
Na
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
umejiandaje kuelekea kesho kwenye mkesha mkubwa?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri na pia nawakaribisha wote ambao hawajaweza kufika mahali hapa, kesho wasikose siku ya kesho.
Utakuja na nani?
Be?
Utakuja na nani kwenye mkesha?
Nitakuja na ndugu zangu wote.
Ndio.
Pamoja na.
Asante, ubarikiwe mama. Kwa hiyo kesho unakuja tu kuthibitisha.
Kwa hiyo kesho mimi nakuja kuthibitisha kwamba hakika namuona Mungu katika mkesha ule, japo haijatimia ile kesho, lakini Mungu tayari kashanionyeshea.
Utakuja na nani kesho? Utaambatana na nani?
Familia, mume wangu na watoto na marafiki.
Wote mtakuwepo hapa. Saa ngapi mtakuwa mmeshafika?
Saa 12 tumeshafika na kuchukua mshumaa.
Asante, ubarikiwe mtu wa Mungu.
Amina.